Nafurahi
Okay.
Mi pia nimefurahi sana.
kukuona mzee. Yes.
Aha. So Boywaley, nataka nianze na jina lako lenyewe ni Boywaley, maanake una Uswahili ndani.
Naam.
Wataka halisi sio?
Jamaa sema huyu jamaa yuitwa Hamisi huyu ama nani huyu?
Ah.
Mi naitwa Yakub Abdul Muhammad.
Ah,
Ndio jina langu.
Mashallah.
Yakub Abdul Muhammad na.
Ah.
Yakub Abdul Muhammad.
Right. Hey.
Ni uhalisia by the way huo, marapa wengi ama wasanii wengi huwa hawatumii majina yao yale halisi,
Yeah.
Aha.
wanaweka majazi ndani yake. Kwa hivyo kwa sababu ya kuweka majazi ndani yake, mbona Boywaley4?
Boywaley siwezi hapo, siwezi kuambia ati ilikuja sijui nililala nikaota vile watu wengine husema. Like ni beshte yangu ambaye sahii si msanii, lakini hiyo time alikuwa yeye ni msanii.
All right.
Yeye ndo alinipatia, aliniambia cheki, mimi nitakuita Boywaley.
Aha.
Juu watu walikuwa wakisema wazunguka na msanii na wewe urap.
Okay.
Wazunguka na rapa na wewe urap kivipi?
Ah.
Lakini sasa cha kushangaza yani mimi ndo sahii nafanya mziki, yeye aliacha.
Yes. Ah, sasa wewe ndo mwanamuziki kati ya yetu nyinyi wawili. Alright. Boywaley, labda tu nitoe taka masikioni ama taka machoni.
Naam.
Kuna dhana ya kwamba marapa wengi sana huwa hawategemei mziki wao sana kwa kuwa katika maisha, labda ile siku ya nenda rudi, ile kila siku chakula cha siku.
Naam. Naam. Naam.
Wewe unategemea nini mbali na rap?
Mbali na rap mwanangu, naweza kwambia mi weza nita hustler, kitu kaa hiyo.
Ah, ndo nyinyi.
Huwa nina ashara kibao, na ashara ya
Aha.
Ala.
shades, nauza digaga zile miwani.
Okay.
Okay.
Watu wakitaka frame, watu ambao wanaweka lens pia za kama uko na shida ya macho.
Macho zile. Aha.
Right.
Pia ukitaka shade ya kuflex, nguo pia kisoko, yani furniture bro,
Ala. Wewe ni mwanaharakati. Ah.
Mwanabiashara,
yani
All rounded.
mwanabiashara. Ah.
bora waleta pesa, mimi niko ndichi.
Popote kambi.
Uko ndani. Aha.
Asante sana.
Alright, moja kwa moja mimi nataka nijue kitu kimoja, Boy Wale 4.
Naam, naam.
Mziki wa pwani uko vipi wewe mwenyewe? Maanake uko industry watu wengi sana wamelalamika mziki wa pwani uko chini.
Naam.
Kiwewe mziki wa pwani uko vipi? Japo kuna wasanii wanajaribu kupeleka mbele, na hata nafikiri ulipata ile habari kwamba kuna yule Sugar Boy alilala, yule mtangazaji wa akaota kwamba mziki wa sijui uko vipi.
Aya, akasema ameota.
Wewe unaona uko vipi?
Siwezi sema mziki umelala, ni juu naweza sema industry yetu ya Mombasa haiko busy kama industry ya Nairobi.
All right.
Na siwezi fananisha industry ya Nairobi na Mombasa juu Nairobi ni capital city.
Yes.
Watu ni wengi compared to Mombasa.
Naam.
So lazima Nairobi kutakuwa busy ukicompare na Mombasa.
Okay.
So na feel ni growth, kuna place tutafika, ni ile twafaa tu bado tuendelee kuibeba. Watu waizoee kuwa ni industry pia ya mziki.
Okay. All right.
Exactly.
Wewe unaona ulifanya nini mpaka sasa hivi umefika hapo hiyo hatua ulio, na yule mwenye ako pale chini ambaye unamwangalia, ukiangalia chini hajafanya, wewe umefanya nini?
Naam. Naam. Ndio hiyo nasema. Jipe time, jipe wakati, juu ni growth.
Yes.
Ile kazi mimi nilifanya ya kwanza ni tofauti na hizi kazi ambazo sasa nafanya.
All right.
Videos za kwanza tofauti na sasa zafanya. So with the time najuana na watu pia, na
Ndio.
Pole pole.
art yangu pia ina grow, ina attract watu ambao hawalikuwa hawajanijua ama wanataka kuinvest.
Ah.
All right.
So na feel ni jipe time tu, jipe time tu.
Kuna moja kati ya wasanii by the way walikuja hapa mjengoni wakasema kwamba usipochukulia rap ama muziki kama hustle yako ya kwanza, usipochukulia kama hustle yako ya kwanza haitakupeleka mahali.
Naam. Naam. Naam.
Ukichukulia kama side hustle ndo haitakupeleka mahali.
Kabisa. Ni kama gym, ukiacha zoezi na zoezi pia huwa ya kuacha.
Ah.
Sasa usanii uko hivyo,
Okay.
All right.
ukiuacha tu hivi nao pia huwa una kitu kama unakuondokea.
Okay.
Kabisa.
Anajulikana kama Boywaley4, msikilizaji, mjengoni yupo ametimba mwenyewe. Sio kopi, lakini nafikiri umesikia kwa masikio yako mwenyewe kwamba ametiririka na mistari ambayo yeye mwenyewe ameitunga, amekalia chini. Bila shaka nataka kuamini kwamba wewe Boywaley si wa kuandikiwa, ni wa kujiandikia.
Naam.
Kuna ile yote ile ambayo ushaandikiwa?
Boy, ama umelipa mtu akuandikie nyimbo?
Sijawahi.
Oh.
Si jambo baya kuandikiwa, but bado mi sijafikia kuwa niandikiwe.
Okay.
Na feel nafaa nikuwe place ambayo pengine nimegrow vizuri kwa industry design ya kina Diamond Platnumz.
Right. Ah.
Ile weza lipa msee ghostwriter akakuchorea, si mbaya kukua kwa hiyo experience.
Okay. Asante sana.
Sasa Boywaley,
Naam.
unakumbuka mziki wako wa kwanza, ngoma yako ya kwanza, unaikumbuka mpaka sasa hii? Verse, kila kitu unajua.
Hapo sasa.
Mpaka ni rehearse nadhani ama nisikie ndo akili ita.
Ndio utaikumbuka vizuri sana. Na ngoma ipi ambayo ilikutoa kama Boywaley? Watu wakaanza kutambua kama kuna Boywaley.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, I'm selling work.
Ndio.
Hiyo ndo ngoma ili
Hey.
Ili kutoa.
Mombasa iliingia hiyo kweli.
Yeah. Okay.
Lakini pia by the way nimenotice na pia baadhi ya wasikilizaji wamenotice kwamba Boywaley kuimba kwake ni kuzuri kushinda kurapa, na yani kuna venye anaimba vizuri kushinda kule kurapa.
All right. Uongo. Ako vizuri. Ako vizuri kurap.
Unaona jamaa sauti yake vile iko akiimba na kuimba.
Jamaa anajua kurap. Kusing anajua kusing. Lakini kurap ako vizuri zaidi kuliko kusing.
Hiyo ni
All right.
Yes.
kweli.
Si ndio? Yes.
Hiyo kweli kabisa.
Sasa nataka labda kwa sababu ya hiyo story ya kurap na kusing, unipatie sababu gani wewe tu binafsi unaona kupitia ulimi wako na mdomo wako mwenyewe
Naam. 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 Naam.
Aha.
uniambie ni kwa nini wewe unaona marapa wengi ni nadra sana kuenda ama kufanya media tour. Why? Why do you think is that?
Sina knowledge kubwa ya hiyo side, lakini media tour ni kitu important sana huwa kwa msanii.
Okay.
Yes.
Na feel pengine ni juu ya internet pia, vile hii internet unajua unaweza fanya kila kitu kwa internet.
Yes.
Exactly. So hapo siwezi kuona idea kubwa nitakwambia kwa nini marapa hawafanyi media tour.
Okay.
Hiyo ni kweli.
Ara.
Juu kuna hata kitu ingine niliona msee akizungumzia like utapata Kenyan artist watasema wanafanya media tour zao, ataenda Australia, ataenda let's say hizo nchi zingine za ughaibuni za nje nje, lakini kwao hajawahi fanya media tour.
Yes. All right. Yes. Ndio. Right. Kweli.
Hajawahi sema yazunguka, mimi nitaenda Eldoret, nitaenda Mombasa, nitaenda Kisumu.
Nakuru nini?
Exactly. Sa sijui, lakini kila mtu na perception yake.
Ala. Kwa hivyo
Lakini media tour ni nzuri sana kwanza ukiwa msanii ambaye wa invest kwa kazi yako.
ala. Kwa sababu umesema labda wanaenda nchi za mbali ama wanaenda mbali mbali, hawazunguki kwa town zao za nyumbani.
Yeah. Naam.
Unataka kuniambia hawa marapa wengine ambao ama wasanii wengine wako hapa nini pwani, wanafanya media tour za hapa pwani, hapa Mombasa, hawafanyi jambo la maana?
Naam. Naam. Wanafanya jambo la maana juu sasa ona kama hao wanafanya tour nje ughaibuni
Okay.
Okay.
ni blunder juu kwa nini community yako hujafanya tour wewe uenda kufanya nje? Watu wa nje hawezi kukubali kama watu wa kwenu hawajakukubali ama hujawatembelea watu wa kwenu.
Ala.
So kuna umuhimu wake.
Muhimu. Kuna umuhimu wake watu wa community. Ni kama mi sehemu ile niko alafu watu wananiona kule na wajui kama mimi ni msanii. Tayari nachemka. So Mombasa lazima pia mimi nionekane, mara nitakuwa Swahilipot, mara nitakuwa Mo Radio, mara nitakuwa like nikiwa na drop kazi.
All right. Yeah. Ndio.
Ni muhimu sana tu ufanye nyumbani kabla uende nje.
Okay.
Okay.
Una represent mtaa gani wewe?
Yeah. Mi niko Likoni sasa.
Likoni Eye.
Likoni.
Likoni wanakukubali kabisa jamaa kule.
Kabisa.
Wanakujua ukiingia mitaani huku na huku, wanajua huu ni boy wa leo.
Ajua kabisa huu ni boy wa leo.
Ala. Maanake nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna ile dhana kwamba Prophet hawezi kubalika katika mtaa wake ama katika town yake. Hiyo
Mwingine atakwambia mcheza kwao tuzo. So yani kila msemo lakini ni community ni muhimu sana.
una maana yake. Ala.
Aha.
Community ni muhimu juu hapo ndo wewe unakulia ama hapo ulikulia.
Okay.
Alright.
Kabisa.
Boywaley, tutarajie nini baada ya miaka 5 ama siku za usoni kuhusiana na usanii wako?
Kuhusiana na usanii wangu, tangu nianze usanii wallahi nashukuru, naona graph haijashuka, yani kila graph endelea kupanda, endelea kupanda.
All right.
Hii mwaka kabla iishe niko na ngoma, pengine ulikuwa sijaruhusiwa pengine niseme, lakini niko na ngoma na Yankila Msodoki.
Msodoki.
Tena track ni yangu.
Hey.
Like yani hii mwaka naona sijaimaliza, lakini vitu haziko vile zilikuwa last year.
Yeah.
Unasema huna swaga kabisa.
So yani sina swaga kabisa.
Yankila ulimtoa wapi na ni mtu ako na mzungu wake saizi?
Ni mtu yuko Bongo kule ana mzungu wake, Munga na mzungu wake.
Asijua mambo ya team hayo ni mambo ya team.
Ametulia sana. Ala. Talking about mambo ya tima, uko under any record label ama under any
Naam.
Management.
management?
Azi.
Hauko.
Si.
Oh, wewe una move na team.
Mi niko na team tu.
All right.
Like ni mi every time project nitawaletea, like niko na project hizi, tupange video, tupange nini, side ya
Yeah. Okay.
Aha.
marketing stuff.
Ala.
Like ni timu yangu tu wananisikiza, wanataka wanatoa pamoja.
Right.
Exactly.
Tusiondoke hapo kwa team na management.
Naam.
Nataka tu kujua kutoka kwako, manake kuna dhana nyingi kwamba watu wakiwa kwa management kuna story ambazo huwa zipo, unazijua.
Naam. Naam.
Unazizungumziaje wewe, kwa sababu sasa hivi hauko kwa management yoyote, uko kwa team as per se?
Na feel kwa management, kabla management itake issue na wewe, mi na feel kitu muhimu zaidi
Naam. Aha.
All right.
ni wewe kama msanii waone huyu kijana yuweza kubeba, kujibeba.
Aha. Okay.
Like kama mi kazi zangu zaendelea, naweza kwenda interviews Swahilipot, naweza enda interview Mo Radio. Management ikija haifai kunipeleka tena hivyo, yafai nionyeshe kuna naweza kutoa nje ya Kenya,
Okay.
Ah.
naweza kufanya hivi. Sa na feel mi kulingana na mimi, management pia ya kujenga sawa, we kama msanii kuuzisha kazi zako na nini inakuwa rahisi juu uko na big team na pesa inatembea vizuri.
Aha. Tena sana.
All right.
But ukikuwa peke yako wala vitu mingi sana wewe kama msanii kabisa, na ya kusaidia growth pia wewe kama msanii.
Moja kwa moja. Alright.
Juu mi sahii najua mwenyewe kuwa nafaa ni distribute mziki yangu na mtu fulani, master zote mimi ndo naona, hakuna mtu yu on percentage yoyote, ni mimi tu na yule producer.
Okay. Wewe mwenyewe. Aha.
Ala.
Yani like kuna power yake, so anything goes viral kwa art yangu sahii ndo hivyo, yani mi niko sawa
Yaani unacheza kama wewe. Yaani kitu kiharibika unajilaumu wewe mwenyewe.
kabisa.
Nishakupata.
Amezungumzia kuhusiana na asilimia, that is percentage.
Yes.
Naam.
Wewe na producer.
Naam.
So labda tu uniambie ni asilimia ngapi za juu wewe ushawahi kupata kutokana na ngoma gani yenye ishaiuza zaidi kwa YouTube channel yako ama kwa ngoma zako zote katika social media ama streams zote?
Ngoma yangu ambayo ishauza sana ni ile diss track, metaka na wapea kunkompea mi na tizi itakuwa mjafanya fair.
Fair, eh.
Diss track metaka na wapea kunkompea mi na tizi mtakuwa mjafanya fair. Hiyo ni ngoma fulani wakati ile ya mambo ya TZ na OG
Ala,
Ile
nini.
oh, yeah.
rappers ile ndo ukatoa pale.
Hiyo track iliuza fresh.
Bongo, yeah.
Itabidi sasa Spin King pia tuwekee kidogo tuisikilize.
Na hiyo track ilifanya msee.
Yeah.
Sasa Boywaley 254, one thing nataka kujua kwamba kama msanii huu muziki umekuingizia kipato fulani ama umenunua kitu fulani ama umemiliki kitu fulani, unasema kwamba unakaa, mimi nimenunua ile nyumba bwana, nimenunua ile gari kwa sababu muziki wangu.
Naam. Naam. Naam.
Yaani muziki umekupatia hela fulani ukashukuru ukasema siachi muziki, mimi nitaendelea hivi hivi.
Naam. Mi hela yangu haijafikia bado kwa mimi kununua gari ama kununua nyumba, lakini hela nimepata imeninunulia vitu mingi sana mimi as mimi yani.
Aha.
Exactly. Na inifanyia mambo makubwa juu vitu mingi najifungulia mwenyewe sasa, kama hiyo side ya distribution, publishing nini.
Okay.
Right.
Yes.
So pesa ikikuja na invest hiyo side sana. Juu huwa na feel kuna kitu huwa najiambia kama pesa ya mziki itakuja nisiiweke bado kwa mziki,
No.
All right.
hakuna vile mziki itaendelea kunisaidia.
Yeah. Rappers and numbers don't lie.
Naam.
Na leo it being tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025, it is Valentine's Day.
Kabisa. Naam.
Valentine Day.
Nataka kujua labda kuna yule ambaye wewe umempangia ama ni yule ambaye anasikiliza labda ajiunge na wewe popote pale ambapo wewe utasema aje akuwe Valentine's
Naam, naam.
Na atakuja maanake pia Boywaley amevaa red.
wako.
Kwa hivyo lazima waje muonane. Are you single ama kuna mtu tayari umempangia tayari?
Yupo?
Mi niko sawa mimi. Siko single. Ala.
Oh, uko sawa.
Uko sawa?
Mi siko single.
Uko katikati. Maanake ukisema uko naye ama uko single.
Uko sawa?
Niko na mtu.
Ala.
Oh.
Hiyo nayo siwezi kataa.
Kuna mtu yuko pale amekaa anasema niko na Boywaley.
Yuko sawa, yani tuko sawa. Yani yeye yaweza sema Boywaley ni mtu wake.
Ikitokea wakutokea alafu wewe una perform kwa stage moja babu kubwa ambayo labda una perform pale
Kabisa. Naam.
Mtoto kichapo.
Mama Ngina, chombo kije paka pale juu.
Aje pale.
Alafu kije kukufanyia yani mahanja yote pale juu juu ya jukwaa.
Uchizike.
Yule ataleta shida kweli ama anajua kwamba hii ni kazi yako?
Yajua ni kazi, lakini ni kazi, lakini kupenda mtu lazima kukuwe na wivu.
Okay.
Ala.
So wivu usipokuwa kwa mapenzi, jua umaindiwi.
Ala.
Akikwambia mi naona vile ongelesha na mtu fulani, jua udemu ya kumind ama u partner wako ya kumind.
Oh.
Okay.
Juu Kusipokuwa na wivu kwa mapenzi hakuna, hamna kitu.
Utakuwa hamna kitu. Leo ni Valentine Munga, leo ni Valentine kama kawaida pale, wasia wa Boywaley, siku ya mapenzi, siku ya leo kupenda nao.
Alright.
Kama hauna wivu kwa mapenzi, unacho kama wewe pale msikilizaji.
Amesema kwamba uko na lazima uwe na wivu.
Lazima uwe na wivu, wasia wake.
Wake mwenyewe binafsi.
Valentine, hauna wivu wewe?
Unakosaje wivu labda?
Na hatuna mtu. Boywaley anatoka Likoni.
Labda utuambie tu sasa more about hicho kibao. Ni akili gani ni mawazo gani alikuwa uko nayo pale ulipoingia pale kwa booth?
Naam, naam.
Na umekifanya na nani huyu bingwa ambaye sijamsikia kwa muda sana
Ambaye ana sauti
Veko
ama sijawahi kumsikia?
kali.
Masaka, Veko Masaka ndo msanii nilifanya naye ile song ya moyo wangu tamba nao,
Okay.
Allah.
nakupa wote tamba nao.
Ehe.
Alright.
Yeye ndo aliimba akapiga chorus, pia ni rapper.
Ndio.
Yeye ndo producer wangu, hata ndo amefanya mixing, mastering, yeye ndo amerekodi ngoma.
Ah.
Okay.
So tulikuwa studio tu, ni idea ilikuja ya I'm different, like wajaribu kumweleza msichana ambaye yuona pengine wewe ni kama vile wanaume wengine, yani hiyo unajua kuna mindset fulani pia female huwa wako nayo ya wanakufananisha wewe na mtu ambaye aliwaumiza.
Right. Yes. Yeah.
Ama dogi.
Sasa mi ndo najaribu kumweleza mi si kama wewe, mi niko tofauti.
Uko tofauti. Ala.
Na mboni ushazipumbaza sioni mbali bila we, kwako nitajibambanya ili mradi niwe na we.
Haki ya nani?
Taji kuna mfikapo, penzi njaze kikapo, utatoka utokako, je kwangu na ufanye kwako vile.
Utatoka.
Mimi nakwambia utatoka. Boywaley ni Mswahili. Lakini naona ni kibao ambacho pia kinaelimisha hususan na kipindi cha mapenzi, hususan
Alright.
Naam, naam.
hii Valentine itasaidia watu.
Naam, naam.
Imetoka saa 10 sasa hivi msikilizaji, unaweza kwenda katika mtandao ya kijamii ya Boywaley pale ukaichukua, unaweza kudediketia mpenzi wake.
Alright.
Naam, naam.
Naam.
Umezungumzia kwamba umekifanya hichi kibao na producer wako, bimaana kwamba yeye anaweza kuproduce na anaweza kusing ama kufanya lolote mbele ya mic.
Naam, naam. Sasa, naam, naam. Yeah.
Wewe uko na uwezo wowote labda pale kwa mambo na production music?
Sasa kwa production sijakuwa sawa, lakini ni kitu with the future bado nataka kujua hiyo world. Niwe at least hata kama ni kujirekodia stuff zangu mwenyewe, but napatia msee mwingine anafanya mixing.
Okay. Kwa hivyo kuna muhimu kwamba msanii lazima pia angalau awe kuna idea lolote yoyote ya production.
Ni muhimu sana. Juu for now ni mimi nitafika na idea niseme nasikia instrument fulani ama nasikia melody fulani niimbe,
Allah.
Okay.
Alright.
tujaribu kuarrange. Sasa yeye ndo yaketi pale akifanya arrangement.
Okay. Kibao hiki nataka kuamini kwamba hapa itakuwa ni mara ya kwanza kuperform, lakini uko na mahali pia wataka kwenda kuperform hiki kibao maalum kwa sababu ya hii Valentine.
Kabisa. Leo niko na place fulani tu nafaa kuhudhuria.
Ala.
Kuna show inaitwa Coffee and Cuddles itakuwa pale Swahili Pot.
Ndio. Okay.
Wasee watokee tusupport hiyo show itakuwa ni show ya Cardiac Poet.
Alright, na kesho hiyo
Alright.
Yeah.
sasa.
Na kesho Jumamosi sasa nitakuwa na show, nitakuwa pale 10th Street.
Yes. Ndio.
10th Street Garden pale tutakuwa na show yetu.
Naam.
Alright.
Ambao pia hapo nadhani watu wataisikia hiyo song tena.
Aha.
Ala. Utakuwa una perform live.
Nitakuwa na perform na itakuwa show, ni show nimejipanga yani. Sasa watu ni watokee waone msee akikafunga. Rappers and numbers don't lie.
Don't lie.
Kama kawaida pale. Kwa hivyo vile Boywaley ataperform pale, kuna tiketi zimetolewa pambili
Naam.
Kabisa.
Kabisa.
kama zawadi vile. Ni kwa haraka sana msikilizaji, mtu ambaye atatuma ujumbe mfupi hapa kwenye studioni, auishi mpenzi wake Valentine, unajua utajishindia tiketi kama hii hapa.
Naam.
Kiingilio kumbuka ni 700, hapo itakuwa umeingia bure bilashi, manake utakuwa tunakupatia tiketi. Ni wewe tu ufike mpaka pale 10th Street, maeneo ya Nyali.
Aha.
Naam.
Burudani extra itakuwa inakuhusu zaidi msikilizaji.
Naam.
Cha kufanya ni hicho tu, simple easy lemon squeeze it. Dondosha tu ujumbe mfupi useme kwamba unamuishi nani Valentine hii, ukizingatia kwamba ni siku ya wapenda nao kabisa.
Love birds pale.
Turegee pale kwa huyu msanii wetu ambaye tunamuenzi, by the way tunakuenzi sana, tunashukuru kuwa na wewe.
Shukran sana.
Tunajivunia kwamba wewe unatokea hapa Pwani.
Naam.
Nataka tu sasa tuzungumzie kuhusiana na sala zima la huyu msanii wetu wa kike ambaye aliwachukua akawapeleka kule mkafanya mbonga moja la Cypher, wewe ikiwemo kina kama sijakosea Trix, anajulikana kama nani huyu
Adrian Infinity.
The feeling,
Infinity ya Baribira now.
Naam.
Labda uniambie, labda ilikuwa kuna malengo mengine ama ni lile tu liliwapeleka kule?
experience yani ilikuwa vipi?
Ni hiyo ndo ilitupeleka like for the cipher, tuende tuweke vocals nini, at least pia audience wengine tujue.
Okay. Right.
Okay.
Na pia bond pia, like mi ni msee sahii nikipigia Nadia yajua ni mtu fulani.
Okay.
Okay. All right.
Sa na feel ni hiyo bond na pia kujuana na watu.
Ni achievement hiyo.
Kuna watu nilikutana nao kuna huu Sam yaitwa Sam on the beat.
Yeah.
Sam on the beat. Pia kuna huu jamaa wa 808 Rico Beat.
Record beats.
Rico Beats, ala.
Pia kuna watu nilijuana nao
So networking pia ilisaidia
Network.
networking pia ilisaidia.
sana. Naam. Aha.
Kwa njia nyingine ama moja ilikuingizia lolote lile mfukoni mwako hiyo saifa, ama hakukuwa na maandishi yoyote mpaka saizi labda inakuwa inakuingizia ama?
Naam. Ilikuwa project ya ni kama twakam tu together,
Okay.
Okay.
ametuita pamoja like nitasema huwa sipendi kutumia hii lakini kama kupea watu platform, something like that.
Kishikaji. Ala.
Ah.
Okay.